Siri ya mwanaume, mwanaume hata akikukosea, tafuta lugha ya kuongea naye, usimparukie. Na waambieni hiki kitu, mnachojifanya siku hizi, mmetafuta ile 50, ile 50 kwa 50 ndio inaowaua na ndio mtang'ang'asha rubu sana. Mtaombewa, mtaombewa mpaka mtatemewa mate, mume wako arudi ng'o, kwa sababu mwenyewe una kilanga, una mdomo mchafu, unajifanya kama vile hakimu mkazi, kila kesi una hukumu. Siri ya mwanaume, hata akikukosea, tafuta lugha ya kuongea naye. Wanaume hatupendi kupanchiwa, hiyo nawapeni. Tumia hekima na busara kama mwanamke ya kuongea na mwanaume wako. Lakini leo hii kichwa chako kimejaa mambo. Ikifika muda wa ada uniambie mume wangu na 500,000 tuchange, na unaambia baba fulani, unajua ada ya mtoto imefika eh? Unajua inaipata wapi? Hilo jukumu langu na kisha familia yangu inakuwa strong. Ikifika muda wa kodi uniambie mume wangu na 200,000, unasema baba fulani kodi imefika. Vichwa vyetu vina mambo mengi. Tafuteni lugha ya kuongea na wanaume. Naweza nikawa mkosefu kwako, naweza nikawa kweli muda mwingine unahisi kwamba mume wangu hapa anaenda long, lakini kwa mwanamke busara ulizopewa na hekima, tafuta maneno mazuri. Waume zenu wanachowakimbia ndani, mnajifanya kama vile walimu wa science, na ndio maana yanawakuta. Mnaleta mambo ya magazi juto, mama mabano, zi zi zidisha, to to toa, juu juu jumlisha. Ndio maana naende tu. Asikwambie mtu wewe. Kuna watu hapa mishahara waume zenu inapita kwenu kama mabenka wa benki. Hujui hata unafanyia nini. Ushawahi kujiuliza? Na mmeambiwa nyinyi mwili mmoja kwenye madhabahu. Mtamwacha baba na mama mtaenda kwa nini? Haya, mbona leo umeachwa na kiliwiliwili? Unakula mchai chai kama una kifua, mwenzako anakula maziwa ya kopo. Nido. Wewe upo tu nyumbani. Wewe mchai chai kama wewe umetoka kwenye uzazi, chai chai tu. Majani ya chai na tangawizi kama unaona COVID. Hakuna ndoa ambayo itakiwa mtu enjoy na ndoa yako. Punguzeni midomo. Ile 50-50 yenu hata mngepewa mpewe 70, lakini bado nafasi ya mwanaume iko pale pale. Mwanaume ni mtu wa kutii, umtii. Wanawake kaji update jamani, wanawake mmejeka nyuma kama mifuko ya jinsi. Ji-update mwanamke, kuwa mwanamke wa kileo. Wengine waume zenu wakurugenzi, waume zenu wana mashirika, waume zenu mabosi. Dada yangu umejizeesha, uso kama umepigwa bomu. Unanuka mafuta mnara. Mwanamke mpaka leo unapaka mafuta mnara alafu mume wako aende ndani. Asante tajiri wa furniture. Mpaka leo unapiga mafuta mnara mama na baby care. Una akili wewe? Nakuuliza, nenda na wakati. Ndoa sasa hivi zinaishi kwa wakati. Shetani pia mwenyewe amejiupdate. Wewe unajua kujiupdate. Shetani mwenyewe amejiupdate. Shetani anabadilika kila dakika. Mara bibi, mara mzee, mara kijana. Shetani yake ni disco. Mbona mchezo shetani anakwenda kujaribu? Lakini kwa sababu mmeishi kwa mazoea. Mwanaume azoeleki, sio kaka yako, kaka zako umewaacha kwenu Tunduma. Mwanaume anataka mambo, mambo. Alichofanyiwa jana leo asifanyiwe. Dadangu ajiediti. Dadangu jitume. Jitume. Wenye vifunga mende mwachege. Tuongee ukweli, mtafichana nini? Kwani shetani anapoingia kwenu aingie kwa mbwembwe? Sasa anaingia na kutikisa na ndoa yako na mumeo. Ukiuliza sababu ni nini? Nendeni mkajua wanaume wanataka nini. Acheni kuishi mwanaume azoeleki. Mwanaume hana mazoea. Ulipoenda kuolewa umeenda chuo, kila kitu unajifunza pale. Nenda kafanya at least, badilika kwa siku hata mara tatu ili uonekane wewe mwanamke wa namna gani. Usije ukajisahau. Mimi nawaambieni, kuna watu mnatia hadi aibu. Mume wako bosi anakwambia mke wangu leo tutoke, kuna sherehe za ofisini. Mwanamke ulipokuwa uendi na wakati unatia gauni lako la vitenge la pande tatu mama. Mama alimwaga chini solo linaburuza hadi visoda.
Tatu, ukalitie tenge la pande tatu, wewe mzazi.